Bana beru gavana huyu, mimi yangu huwa nasema na ninasema mchana na mnanijua. Maji umelipa contract milioni 5 hapa Mtao, tayari hiyo maji ninajua watu wangu watafaidika. Ni lazima babolere siempinzira nende gavana usiku na mchana. Ne bana beru omundu yakhalire shisoko mana ali omundu omwimbi khumuwulula nobuti. Mimi ninawaambia watu wangu tushike hapa. Inzi bamale bepa bakhole mikutano chabo banyima. Gavana, hao watoto walikuwa wanasomea kwa kanisa. Hiyo ECD vile wanavyosema umewasaidia. Jambo lingine kuhusu maneno ya Mtao, gavana, shule iko secondary hapa Mtao. It's a pure girls school. Hiyo shule pia ilikuwa inaenda kuanguka. Ninataka nikushukuru, bursary yenye ulinipa 2 millions. Niliambia wazazi, mwenye anataka mtoto kusoma Mtao, mimi nitalipa fees kuanzia form 1 mpaka form 4. Mtao imefufuka, gavana, kwa sababu ya bursary yako. Na ninajua next year tutakuwa na wanafunzi wengi kwa sababu gavana, kwa budget tumepitisha, tumeweka milioni 4 na wewe umeweka saini ya kusema watoto wasome, ndiposa ukasema tukuwe na milioni 4. Nyasaye akhuchingule. Bandu be Mtao, juzi mumeona hapa gavana akileta mbolea, na hiyo mbolea ilikuwa ya watu wote Ikolomani kwa ujumla. Gavana, matuma kakholanga bindu. Nimeambia wamama wasiuze, wasianze kusema bakhubiranga omubiri pole. Tafadhali tulinde chakula chetu. Gavana, mbolea yenye tumepata ilikuwa mbolea mzuri, mahindi mzuri, tutapata mavuno. Gavana, Shisoso Health Center, the mother of all these facilities, ilikuwa na shida sana ya maji. Saa hizi umenipa milioni 2, wanaweka pampu huko, sola ziko, maji itatumika kwa facility, pia itatumika kwa watu kwa maboma.